Vijana hao ni wadogo wanaozua hofu na wepesi wa kumkata na kumdunga kisu yoyote anayesimama kati yao na wanachotaka. Makundi ya vijana wahuni yameonekana kutia fora pwani, huku historia na dhamira yao ikisalia kitendawili licha ya baadhi kuhusishwa na siasa na hata ulanguzi wa mihadarati. Hassan Mugambi anatupa tathmini kamili ya chimbuko la magenge ya kihalifu eneo la pwani.
Kaunti ya Mombasa, kivutio kikubwa cha utalii, sasa kinageuka kuwa eneo hatari sana kwa usalama. Hii ni kutokana na magenge ya kihalifu yanayowahangaisha wakazi kila siku. Hivi punde zaidi ikiwa kujeruhiwa kwa watu 14 katika shambulizi linalodaiwa kutekelezwa na kundi la wakali wao katika eneo la Bamburi, kaunti ya Mombasa.
Wakati kama
Kutana na TK, sio jina lake kamili, alikuwa mwanachama wa kundi la wakali wao lililo miongoni mwa yale yaliyoorodheshwa kuwa haramu Mombasa, na anakumbuka jinsi zaidi ya wendani wake 10 walipoteza maisha yao mikononi mwa raia wenye ghadhabu baada ya mashambulizi kutibuka.
na ile kisu ambayo ilikuwa nimebeba ilikuwa yetu kisu ilikuwa inaitwa Azana. Basi tukaendelea maisha hayo, tukaendelea maisha hayo. Ndugu zangu wakaanza kukufa moja kwa moja, moja kwa moja. Nikakuwa nasikitika, nasema do, katika dunia pia mimi naweza kufa wakati wote.
TK anasema kuwa kundi hilo lilianza kama timu ya kandanda katika eneo la Bamburi na kubadili mwenendo baada ya baadhi ya wanachama kuambulia matumizi ya mihadarati.
Ukienda pale club utakuta wengi wanapiga mazoezi pale, vijana wa Kiswahili nani, yani wanakuambia kwamba tunachanga preso, ambao preso ni ile wanachanga hasira ya kwenda kufanya kazi mida ambayo inafika mida usiku.
Anadai kuwa aliasi kundi hilo na kutoweka Mombasa kwa muda wa miaka 2 kupunguza hamasa za wenzake waliokuwa wanamsaka kulipiza kisasi. Mnamo mwaka 2016 aliyekuwa waziri wa usalama Joseph Nkaissery alitaja makundi 89 nchini kuwa ya kihalifu na haramu, 11 kati yao yakiwa kutoka ukanda wa Pwani, makundi ambayo aliyekuwa mratibu wa eneo la Pwani wakati huo Nelson Marwa aliapa kupambana nayo.
Hiyo tabia itakoma mara moja. It is naive. You can't do that.
Wakati huo makundi hayo yakionekana kufifia. Hata hivyo, hivi karibuni kidole cha lawama kimeelekezewa makundi haya kufuatia matukio ya utovu wa usalama katika ukanda wa Pwani. Makundi hayo ni pamoja na Lipa Kwanza, Timboni Mateja, Vijana wa Leba, Vijiweni Boys, Wajukuu wa Bibi, Wakali Kwanza, Wakali Pilipili, Wakali Wao, Wasasi na Watalia. Makundi kama Wakali Kwanza, Wakali Pilipili na Wakali Wao yalianza kama timu za soka katika kaunti ya Mombasa kabla ya kugeukia uhalifu. Nalo genge la vijana wa Leba linadaiwa kuwapa ulinzi wanasiasa katika kampeni kabla ya kuambulia uhuni uchaguzi ulipokamilika. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.